Haleluya! Basi ni jioni njema ambayo Kristo ametupa tena neema, tumeonana siku ya leo, na ni kwa sababu tu ya upendo na neema ambayo ametufanya mimi na mwanabiashara na mpita njia siku ya leo. Basi kwa dakika 5 ambazo Mungu amekusudia kwa ajili yetu mimi na wewe. Kwa hivyo Mungu ako na kusudi. Jinsi wewe uko hapa duniani, basi kuna jinsi Mungu alikupa kazi ama neema ukuje hapa duniani ukaikamilishe. Na basi siku ya leo ni kwa sababu tu ya upendo na neema ya Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti. Kwa hivyo nawakaribisha kila mmoja ambaye anasikia sauti hii, wacha tukaweze kuomba, tukaweze kushiriki neno kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuinua kwa uwezo wako na mamlaka, ni kwa sababu tena umetupenda kwa sababu ya kanisa hili la Ruiru, kwa watu wote wanabiashara ambao wamekuja katika soko ya Ruiru. Basi tunainua neno ambalo ni uhai, neno ambalo ni pumzi yetu, neno ambalo Mungu, hakuna neno lingine ambalo ni mkate wa uzima. Na ndio maana Mungu tunapiga kila maneno yote ambayo Baba imeinuka na kupinga neno lako, kila roho yote ya kifarisayo ambayo ni mpinga Kristo, nasi tunainua Roho Mtakatifu kwa uwezo wako na mamlaka zako. In Jesus name we pray and believe. Amen. Basi kuna neno katika Revelation chapter 3 verse 1 to 4. Ufunuo ni mlango ni wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Revelation chapter 3 verse 1 to 4. Basi nitasoma neno linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, uyakaimirishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana si kuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashika hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwizi, wala hautaijua saa nitakayokuja kwako. Na hilo ndilo neno la watu ama la kanisa la Ruiru siku ya leo. Basi huyu ni Yohana ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Yohana alipatiwa maono akiwa anachemshwa kama samaki, alichemshwa kama samaki ndani ya mafuta, ya kwamba wakaona Yohana hakufi, wakampeleka wakamchimbia kwa shimo. Kwa hivyo maono haya anayatoa akiwa kwenye kisima ambacho kinaitwa kisima cha Potifa. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja kwa kanisa ambalo ni la Ruiru. Huyo ni Yohana alikuwa anaambia kanisa la Sardi ya kwamba wajitayarishe kwa sababu ya Kristo Yesu anapokuja. Hapo verse 1 inasema ya kwamba kwa kanisa la malaika lililoko Sardi andika haya ya kwamba anayajua matendo yako. Kwa hivyo Mungu alijua kanisa, matendo ya kanisa la Sardi, na ndio maana akapatia Yohana maono. Nami nimekuja kwa kanisa la Ruiru, watu wa Ruiru, wanabiashara wa Ruiru, nimekuja kukuambia ya kwamba Mungu anajua matendo yako. Mungu anajua siri zako. Mungu anajua vile anakuonanga, anajua moyo wako na anajua mahali unaendanga usiku na mchana, anajua jinsi unalala usiku na mchana. Mungu anakuangalianga. Ni kwa sababu ukisoma Romans 15 verse 3, macho ya Mungu yako kila mahali, yanatazama. Kwa hivyo Mungu anakuonanga wewe mzee, unapoacha mke wako unaenda kwa loji na mpango wa kando. Mungu anakuonanga wewe mama ambaye mzee wako akiondoka jua unasema akutoshelezangi, akufikishangi kwa gia namba 2, basi Mungu anakuonanga ukienda kwa yule anakufikishianga gia namba 9. Mungu anakuonanga. Maana hapa tunaona anatuma John ambaye ni John Revelator ya kwamba enda ukaambie kanisa la Sardi matendo yao, ikiwa wako na majina makubwa, ikiwa wako na majina mazuri, lakini wamekufa. Nami nimekuja kwa kanisa la Ruiru siku ya leo, kwa wanabiashara wa Ruiru, ya kwamba unaweza kuwa na jina mzuri, unaweza kuwa wewe ndio tycoon wa soko la Ruiru, lakini umekufa. Unaweza kuwa unatambulikana area hii, lakini umekufa. Unaweza kuwa umeingiza milioni 1 leo hii, lakini ndani ya moyo wako umekufa. Unaweza kuwa ya kwamba wewe ndio unakopeshanga watu pesa area hii, lakini umekufa kiroho. Hivyo ndivyo Yesu anatuma John, enda uambie kanisa la Sardi ya kwamba ikiwa wako na majina makubwa, ikiwa wako na majina mazuri, lakini enda waambie ya kwamba hiyo majina yao ya kwamba wamekufa. Kwa hivyo unaweza kuwa wewe ndio tycoon wa Ruiru, unaweza kuwa wewe uko na maploti, uko na magari barabarani, lakini you are dead man walking. Hivyo ndio kanisa ambalo la Sardi lilikuwa, ambalo lilikuwa limetambulikana sana. Kanisa la Sardi lilikuwa mataikuni walikuwa hapo, matajiri walikuwa hapo, lakini Mungu alitumana John akaenda kuambia, enda ambia kanisa la Sardi, ingawa wako na majina wamekufa. Basi nami nimekuja kwa kanisa la Ruiru, labda wewe ni archbishop. Ni Mungu atambui archbishop, Mungu atambui the mighty prophet. Labda umeovertake, umekopi mpaka unajiita the mightiest. Leo hii Mungu hatambui the mightiest prophet, hatambui majina, hatambui maapostle, anatambua yule ambaye ametubu dhambi zake, ya kwamba ameona dhambi zake vile zimenuka, dhambi zake vile anatembea usiku, jinsi unatembea mchana. Je, ni dhambi gani umefanya? Mungu Title. Mungu aangalii vile uko na Prado. Mungu aangalii majina, na ndio maana majina ilikuwa kwa kanisa la Sardi. Kulikuwa na maarchbishop kwa Sardi, kulikuwa na maaposto kwa kanisa la Sardi, kulikuwa na maprofet. Hata leo hii kuna the prophet, kuna maprofet siku ya leo, mpaka umejiita the mightiest. Basi Mungu hatambui hiyo majina ya kujiita. Basi ile jina nataka ni utubu, uangalie dhambi zako za moyoni na utubu. Ni kwa sababu gani anaambia kanisa la Sardi ya kwamba enda ukaambie kanisa la Sardi, ingawa wako na majina makubwa wamekufa, hiyo majina siyatambui. Mama, siku ya leo, labda wewe ni mama wa Mboi, labda wewe ni mama Njeri, unatambulikana katika soko la Ruiru, na kuambia Mungu hatambui mama Njeri, hatambui Kaiku, baba wa Mboi. Mungu hatambui baba wa Mboi. Mungu anatambua yule ameona dhambi zake na kutubu dhambi zake na kuona dhambi zake na kuacha dhambi zake. Hiyo ndio Mungu anataka. Maana hata tumesoma neno in Revelation chapter 3 verse 2 inasema, uwe mwenye kukesha, uyakamilishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana si kuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu. Basi nami siku ya leo nimekuletea habari njema. Basi labda bado neema iko, labda wewe unaendelea kutenda dhambi, kuna neema sasa, bado neema iko. Hata kama uko na wamama wa sita, hata kama uko na wababa wanne, hata kama wewe ni kahaba wa Ruiru, basi bado kuna neema, bado kuna Mungu ambaye ni wa upendo. Maana kanisa ambalo lina Sardi, basi anawaambia Sardi imebaki, basi yale mambo yamebaki, basi ukitubu, basi nitakurehemu. Nami nimekuja, basi naambia kanisa la Ruiru, basi yale mambo umebakisha, basi anza kutubu. Mzee, uko na miaka 60, umebakisha ngapi? Biblia inasema ni 70 na 80 ni ya neema. Kwa hivyo leo hii wewe ambaye unaendelea kutenda dhambi, wewe ndio unapunguza miaka yako, lakini ukiwa ndani ya Yesu Kristo, ukiwa ndani ya Yesu Kristo, hata hiyo haiko itapita. Lakini wewe unaendelea kukunywa sigara, unaendelea kukunywa pombe, unaendelea kuenda kwa waganga, basi miaka yako imewekwa ya Biblia 70. Ni kwa sababu wewe mwenyewe ndio unajipunguzia. Lakini ukipokea Yesu ambaye ni wa uhai, ambaye yeye alikutana na Hezekia, anakuongezea miaka jinsi aliongezea Hezekia miaka 15. Hezekia alikuwa mcha Mungu, lakini siku moja basi Mungu akatumana kwa Hezekia mfalme ya kwamba atakufa. Hezekia aliposikia atakufa, basi akarudi akageukia, Biblia inasema akageukia ukuta, akaambia Bwana, matendo nimetenda yakumbuke. Hezekia alikuwa mcha Mungu na alikuwa ni mfalme, lakini Mungu alitumana Isaya aende amwambie utakufa. Basi Mungu akasikia kilio, akasikia kilio cha Hezekia, akatuma tena Isaya, enda uambie Hezekia nimemuongezea miaka 15. Ni kwa sababu Hezekia alitubu. Nawe siku ya leo, zile siku ama zile miaka umebakisha, basi ni ngapi? Maana ukiendelea kutenda dhambi, basi hivyo ndio zinapunguka.
Vile unatenda dhambi. Mwanadamu alikuwa aishi milele. Mwanadamu alikuwa aishi milele na milele, lakini alipotenda dhambi, miaka ikaanza kupungua. Ndio uliona watu walikuwa wanaishi miaka 900, inarudi 800, 700, 600, 500. Saa hii basi ni 80 ya neema. Saa hii ni 80. Saa hii ni 80 ya neema, ni kwa sababu ya dhambi zako. Kwa hivyo dhambi zako ndizo zinakupeleka kaburini na zinakupeleka jehanamu. Ukiondoka, ukianguka kaburini, unaenda jehanamu. Dhambi zako ndizo zinakupunguza miaka yako. Basi mzee, mama, kama uko na 50 huko umebakisha ngapi? Basi lakini ukimpokea ama ukitubu, basi Yesu ambaye ni uhai wa kuongeza miaka anakuongezea, anaongeza, maana yeye ndiye amebeba uhai, yeye ndiye amebeba zaidi ya miaka, yeye ndiye ambaye anakuongezea jinsi aliongezea Hezekia. Ukikubali Yesu aingie ndani ya moyo wako na ukiona dhambi zako. Lakini wewe unaenda kanisani juu ulisikia injili ya kuambiwa njoo kwa Yesu utaolewa 2025. Wewe uliendanga kanisani ni kwa sababu ulisikia injili ya everything is double double. Unaenda kanisani ni kwa sababu ulisikia injili ya kwamba njoo kwa Yesu, biashara yako itainuka, utaokoka. Na kuambia you are dead man walking, you are not the son of God, you are man of God. Wewe ni mtu wa Mungu, hata mchawi ni mtu wa Mungu, hata kahaba ni mtu wa Mungu, bado haujafanyika mwana wa Mungu. Kwa hivyo Yohana alitumwa kwa kanisa la Sardi, maana kanisa la Sardi lilikuwa na majina mazuri, lilikuwa na majina ambayo ni ya kujiinua. Nami ninajua kwa soko la Ruiru kuna watu wako na majina. Saa hii kuna watu wako na majina Ruiru. Hata ukitaka kukopa pesa unaambiwa enda kwa Mama Njeri, atakukopesha. Enda kwa Baba Wamboi atakukopesha. Hii ananga roho mzuri, ananga roho mbaya. Wako na hilo jina, lakini Mungu hatambui hilo. Mungu anatambua the true repentance, the genuine repentance. Unaangalia dhambi zako. Hapa ndipo anaambia kanisa la Sardi. Hii ni Ufunuo 3 mstari wa 3. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, shika haya na utubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwizi, wala hautaijua saa nitakayokuja kwako. Huyo ni Yesu anatuma John aende ambie kanisa la Sardi ya kwamba ukeshe na kuomba na kutubu. Kutubu ni kila wakati. Hata mimi ninayohubiri hapa, mimi si mkamilifu, ninatubu kila wakati, hata nikitembea, maana wamama wako huku wanavaanga vibaya na lazima tunakutananga nao wanavaanga white na pink na tunaziona, na sisi tuko na macho. Siwezi tembea nikiwa nimefunika hivi, lazima niende nitubu, kwa sababu macho yangu yametazama yule mama. Yes, maana dunia tunayoishi ni ya sheitani, ni ya uovu. Kwa hiyo ni lazima tutubu kila wakati, kila dakika, ni kwa sababu dunia ambayo tunayoishi ni ya uovu, na ndiyo maana Yesu anawaambia kanisa la Sardi ya kwamba nitakuja kama mwizi. Yesu hakutapigwa kelele, hakutapigwa tarumbeta. Oh, Yesu anakuja Jumapili, Yesu anakuja Saturday, Yesu anakuja Monday. Hapana, Yesu wetu anasema atakuja kama mwizi. Wewe mpita njia, sijui utakutwa ukiwa wapi. Wewe mzee, sijui utakutwa ukiwa kwa mama wenyewe. Kuna wengine watakutwa kwa wamama wenyewe, kuna wengine watakutwa na wazee wenyewe, kuna wengine wanabiashara watakutwa wakiongeza nguvu ya biashara kwa kamoto. Kuna wanabiashara watakutwa wakiongeza chumvi. Kuna wanabiashara watakutwa wakiwa wamefunikiwa na nyumba ya mganga. Basi siku ya leo anza kufanya kazi kwa ajili ya kutubu, ni kwa sababu Yesu wetu atakuja kama mwizi. Hakujatangazwa, Yesu wetu atakuja kama mwizi. Sasa sijui siku hiyo atakukuta wapi, sijui siku hiyo atakukuta wapi, eh? Atakukuta wapi siku hiyo jirani? Wewe ndugu yangu, dada yangu, kijana, Yesu atakukuta wapi? Wewe ambaye mzee unasema wewe ndio jogoo wa Ruiru, basi jogoo wako atakukuta ukiwa jogoo ama mwana wa Mungu. Wewe mama ambaye ni mwera wa mwera, wewe ni kurukiwa na Mjaluo Mkikuyu, basi wewe ni mwera. Utakuta umerukiwa na nani? Na mume wako ama na Omondi ama na Kamau? Basi Yesu wetu anasema utubu dhambi zako, maana atakuja kama mwizi. Hivyo ndivyo anaambia Yohana aende akaambie kanisa la Sardi ya kwamba wakaweze kutubu dhambi zao. Nami nimekuja kanisa la Ruiru, wanabiashara wa Ruiru, vijana wa Ruiru, ya kwamba fanya kutubu dhambi zako, anza kutubu dhambi zako, maana dhambi zako ndizo zitawekwa kwa ratili. Dhambi zako ndizo zitawekwa, mema na mazuri kwa ratili, zitawekwa matendo yetu kwa ratili. Kama mabaya itaanguka jehanamu, kama mazuri litainuka kwa uzima. Basi ratili itawekwa, ratili ya kuongea maneno ya matusi itawekwa, ratili ya wazee watano, ya wamama watano itawekwa, ratili ambayo wanabiashara ni ya chumvi na mafuta itawekwa, matendo itawekwa kwa ratili na itapima mabaya. Kama mabaya itaangusha mazuri, basi kumbuka mwisho wako ni jehanamu. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja kunena na kanisa la watu wa Ruiru, maana mimi na wewe ndio kanisa. Kanisa ni mwili wako, kanisa ni wewe na mimi. Siku ya leo labda uko mahali hapa haujai kiri Yesu Kristo tangu uokoke 1911, wewe ni kuendaga kanisani tu vile uliambiwa na mama. Siku ya leo kuna nafasi. Wewe mzee haujawahi kiri na Yesu Kristo, ninajua unamwamini, hata mchawi anaamini, hata mganga anaamini Yesu, lakini hiyo haitoshi. Kuamini hakutoshi, maana ukisoma Luka 12 Yesu anasema yeyote atakayenikiri na kinywa chake mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika watakatifu. Kwa hivyo kuamini kwako hakujafika, lazima umkiri mbele ya watu. Na kama unaaibika kumkiri mbele ya watu, basi Yesu anasema nitakapokuja na malaika, yeyote atakayeniaibikia hata mimi nitamwaibikia. Kwa hivyo siku ya leo ni uanze kufanyia kazi wokovu wako, ni uanze kufanyia kazi moyo wako, maana Mungu wetu hataki figa. Labda wewe unajipanga wewe ndio figa wa soko wa Ruiru. Figa ni chakula cha mchwa. Mama, labda wewe ndio unaitwanga size 8 wa area hii, hiyo size 8 wewe tengenezea mchwa chakula. Mzee kijana, labda wewe unainuanga chuma na kuambia hizo ni manyama, hizo nyama ni za mchwa, lakini moyo wako ndio Mungu anahitaji.
Ndio maana Biblia inasema in Proverbs 4:23, linda moyo wako kuliko vitu zingine zote, kwa maana ndiko chemchemi ya uzima inakaa. Kwa hivyo Mungu hataki figa, Mungu hataki manyama, si Mungu anataka moyo wako. Na hivyo ndio Yesu alisema in Matthew 6:21, mahali hazina yako iko, hapo ndipo moyo wako utawekwa. Basi labda uko mahali hapo, mimi nimemaliza kuhubiri, na kama hakuna basi, naomba tu neema ya Mungu ikawe na watu wote ambao wamesikia habari njema siku ya leo. Nami nina declare ya kwamba jinsi Yeremia aliambia Mungu akalifuatilie neno lake, nami ninatangaza Mungu ukalifuatilie neno lako. Ni kwa sababu nimeleta neno kwa soko la Ruiru. Baba, jinsi uliambia kanisa la Sardi wakatubu, walikuwa na majina, lakini Bwana haukutaka majina. Baba, ulitaka jina la kutubu. Baba, nami ninaadhimisha jina lako, ninaomba neema kwa watu wako na vijana na wazee. In Jesus name we pray and believe. Amen. Sema amen.